Sasa hivi nina kama mwanafunzi ndio kako moto balaa yani.
We, wa wapi huyo?
Si yule ninayempaga lifti kila siku kwenda shule.
Najisikia ni kuchoka choka. So kama mwanzo, kutapika, yani ni kila kitu natapika. Unakusudi sana wewe. Yaani umeniweka mpaka sasa hivi au umeshapata wengine? Mwezi unaisha huu sijaona siku zangu.
Bila shaka huo ni ujauzito.
Chiruba, kuna jambo nataka nikuambie.
Nilikuwa nina kazi, nilikuwa nina abiria. Ndio maana nikachelewa mpaka saa hizi. Hebu kaa kwenye kiti twenzetu basi.
Umekwisha.
Kweli bwana, yani mara moja tu ndio niambie una mimba? Hiyo mimba sio yangu, mtafute mwenye nayo bwana.
Unasemaje Chiruba?
Muhimu kwa sasa tuzingatie masomo, maana mitihani ipo karibu sana. Naye kama aliona bodaboda yake ana umuhimu kuliko shule, hilo ni chaguo lake.
Sinasikia ukitoa ujauzito unafariki.
Kwanza wewe mwanafunzi unataka mimi niozee jela?
Chiruba, nisaidie basi hata pesa kidogo nikaitoe.
Nikusaidie pesa mimi baba yako? Issue sio wanafunzi wake. Tatizo ni ujauzito aliokuwa nao.
Mtoto ana kiranga huyu.
Mbona chungu?
Hebu kunywa huko. Wakati unatafuta huo ujauzito hukujua hata huyo mtoto angetoka kwa uchungu. Zulfa, nini hicho kinatoka katikati ya miguu yako? Zulfa! Mama! Zulfa! Usinilaumu mimi tu. Kumbuka sote tulikuwa hatuna elimu juu ya masuala ya afya ya uzazi. Hata mimi nilitoa ujauzito kwa bahati tu.